Ni safari ya kwenda kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko kwenye safari ya kuelekea kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fahadhi rihla la tusawi jamia rihlat, safari hii haiwi sawa kamwe na aina zote za safari tunazosafiri. Hii ni safari ya pekee inayohitajia maandalizi ya kutosha ili tufikie katika yale mapokezi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lianna Ramadhan dhaifun ilaina, Ramadhani ndo mgeni wetu. Yaati, atakuja baghtatan wa yakhruju baghtatan, atakuja mara moja na ataondoka. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia kwenye hii safari tunayoiendea, akatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mloamini mmefaradhishiwa kufunga kama walofaradhishwa walopita kabla yenu, lengo kubwa ili mpate kuwa wacha Mungu. Na siku zile za kufunga ambazo tumefaradhishiwa, Allah akatuambia ayyama ma'dudat, ni siku zenye idadi maalum, haziwezi kuvuka idadi ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka. Fahadha safarun yaswilu kullu wahidun minna, yaswilu kullu wahidun minna ala mashiati llahi wa qudratihi wa tawfiqihi. Safari hii tunayoiendea mbeleni ya kuufika mwezi mtukufu wa Ramadhani, atafika kila mmoja wetu kwenye safari hiyo ya kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa matashi yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala, na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ujanja wake. Laisa biquwwatihi wala hilatihi, sio kwa nguvu alizonazo wala sio kwa hila alizonazo yeye. Kwa nini? Kana bainana unasun swamu fi Ramadhani almadhi, kulikuwepo baina yetu na watu waliyefunga katika Ramadhani iliyopita. Swamu wasumuna mahum, walifunga na tukafunga pamoja na watu wale. Walakinana alyawm, lakini hivi leo watu hao ambao tulifunga Ramadhani pamoja, faqadnahum walan yasumu, tumewakosa watu hao na hawatofunga pamoja na sisi. Waqamu maana qiyamu layli fi Ramadhani, watu hao walisimama pamoja na sisi kisimamo cha usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani almadhi. Wa hum alana fi raqadati thara au fi raqadati turab, hivi leo wako chini kwenye udongo, wengine tayari miili imeoza imeliwa na wadudu, wengine tayari ndo miili inatafunwa na wadudu, wengine tayari ndo wanazikwa, wengine wanatarajiwa kuzikwa kesho na kesho kutwa. Lakini wote hawa walifunga katika Ramadhani iliyopita. Hasa kama Allah atajalia ukafika kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ujao, sio kwa ujanja wako, bali ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana Allah bado anakupenda, anakupa fursa maalum ya kuweza kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala na uweze kufanya ibada ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia. Walaalla takunu hadhihi al-ibada ibadatu al-akhira fi hayatik, yawezekana ibada hiyo utakayoifanya pengine itakuwa ndiyo ya mwisho katika maisha yako ya hapa duniani.